Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ni ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu wanaelewa ni sunna ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya miujiza mingi ambayo ilifanyika katika vitu vya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwemo nywele zake pamoja na nguo zake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya mtume sallallahu alayhi wasallama, katika mji wa Madina, katika shamba ambalo alikuwa nalo Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda, palikuwa na kisima. Hiki kisima, ndugu zangu katika imani, cha maji, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akaenda kwenye kile kisima akakitemea mate, akakitemea mate. Halafu kile kisima, ndugu zangu katika imani, katika visima vya Madina palikuwa hakuna kisima ambacho kina maji matamu kuliko kisima cha Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda. Angalia huu muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisima anatemea mate, maji yake yanakuwa ni matamu kushinda visima vyote vya Madina. Muujiza wa hali ya juu, ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Istoshi, muujiza kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mara moja, ni zaidi ya mara moja, ndugu zangu katika imani. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita sehemu, anakutana na maji, watu wapo kwenye yale maji. Anauliza, haya maji yanaitwaje? Wanamwambia, ya Rasulullah, haya maji ni maji ambayo ni malih, ni maji ya chumvi na yanaitwa Baisan, ndiyo jina lake Baisan. Mtume sallallahu alaihi wasallam yale maji akayaangalia, akasema ya kwamba haya maji yatakuwa yanaitwa Naaman, alafu yatakuwa ni matamu. Angalia huu muujiza, ndugu zangu katika imani. Maji ni ya chumvi, kutokana na ile chumvi yake ile, wale watu wale wakayaita ya maji yanaitwa ni Baisan. Na wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, haya ni maji ya chumvi yanaitwa Baisan. Maji ya chumvi mara nyingi walikuwa wanayatumia katika kunyesheleza katika mimea, mitende na mazao mengine. Lakini yale ya kunywa yale, watu walikuwa wanakunywa yale maji ambayo ni matamu, na wengine wale hawana uwezo wa kununua yale matamu au visima vya maji matamu viko mbali, watu wanatumia yale ya chumvi tu kawaida, kama baadhi ya miji. Mtume sallallahu anasema ya kwamba haya yatakuwa yanaitwa Naaman, yatakuwa ni matamu. Yale maji yakabadilika, yanatoka katika muluhia, katika ule uchumvi, yanakuja katika udhubia, yanakuwa ni matamu. Ndugu zangu katika imani, angalia huu muujiza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe ndugu zangu katika imani, katika miujiza mingine iliyomfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hasan na Hussein radhiyallahu anhuma waliletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanalia, machozi yanateremka kwa sababu ya kiwi cha maji. Allahu akbar. Maji hamna pale, wanaletwa wapo wadogo kwa kiwi cha maji, wanalia, ni watoto wadogo Hasan na Hussein. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua ulimi wake anauweka katika mdomo wa Hasan, ananyonya mpaka kiwi kinaisha. Anachukua ulimi wake anaweka katika mdomo wa Hussein, ananyonya mpaka kiwi kinakwisha. Allahu akbar. Mpaka kulia tena kukaisha, hamna tena kulia. Allahu akbar. Namna anavyonyonya ulimi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio kile kiwi kinaenda kinakwisha. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Angalia muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, istoshi ndugu zangu katika imani, baadhi ya watoto wadogo wale wazazi wenye kunyonyesha, wakati mwingine maziwa yanakuwa ni madogo, yanakatika, watoto zao wanawapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachofanya, anachukua ulimi wake anamnyonyesha ule mtoto. Ule mtoto analamba ule ulimi, halafu anamrejesha kwa mama yake. Kutwa nzima mtoto hanyonyi. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, ni muujiza wa hali ya juu huyu. Allahu akbar. Kutwa nzima mtoto hanyonyi, ameshanyonyeshwa na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Ummu Malik mama yake na Malik alikuwa na ika, alikuwa na chombo ambacho ndani yake palikuwa kuna samli. Alafu alikuwa na tabia ya kumpelekea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zawadi. Basi hiyo tabia ikawa inaendelea, hali ya kuwa anampelekea mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi. Siku moja Ummu Aika, Ummu Maliki, mama yake na Maliki, akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chombo akifanyiwe iswar, yani akikamue. Unajua zamani walikuwa wanatumia vile vyombo vya ngozi, yani kile chombo cha ngozi ile kwa sababu ni ngozi, ikiwa ni laini umeweka maji, unaweza ukaikunja hivi ikakunjika kama nguo ambayo ina maji, ukaikamua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na yule mama ya kwamba, akamwambia yule mama kile chombo akikamue.
Kwa maana vile vitu vyote vilivyomo mle ndani vitoke. Alafu akamwambia baada ya kufanya hivyo kile chombo akizike akiweke kwa chini. Baada ya kuweka kwa chini, alafu ampelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafanya hivyo, Mtume akaangalia kweli amesha hamna kitu. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejeshea. Alipomrejeshea kile chombo, Allahu Akbar, yule mama akaangalia kile chombo akakuta kimejaa samli. Samli imejaa, ndugu zangu katika imani. Allahu Akbar. Basi wakawa wakija watoto zake na huyu mama wanatafuta mchuzi. Huyu mama anasema sina, lakini akaenda kuangalia kwenye kile chombo anakuta kuna mchuzi, anawapa watu. Majirani wakiwa na shida ya mchuzi, shida ya samli, yule mama anaenda kwenye kile chombo anawapa. Muda mrefu yule mama akawa anatumia ile samli, kile chombo, ndugu zangu katika imani. Mpaka siku moja ile samli ikawa inaenda inapungua, ikabaki ndogo. Sasa yule mama akaiangalia akaona ni ndogo, ikabidi aitumie, yani akakomba kabisa mpaka yote ikamalizika. Afu akaacha kile chombo pale. Siku nyingine akaja kuangalia akakuta hamna kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya akasema ya kwamba laiti angeacha kukomba kile chombo kingekuwa na samli mpaka siku ya kiyama. Allahu akbar. Lakini yule mama tatizo alilofanya ni kwamba akakomba, yani akubakiza kitu. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hii ikawa ni moja miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mingi sana, mingi sana ndugu zangu katika imani. Katika miujiza hiyo kuna miujiza mingine ya kupanda vitu. Kupanda vitu ndugu zangu katika imani, anapanda kitu, kile kitu kinakuwa, halafu kinaleta matunda ya ajabu. Zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika kisa cha Salman al-Farisi radhiallahu anhu ardah, alikuwa amemilikiwa na makafiri. Salman radhiallahu anhu ardah ameshaiona haki, ameshaingia katika Uislamu, lakini bado ni abd, bado ni mtumwa, bwana wake si Muislamu. Akamwekea masharti. Masharti yenyewe anamwambia kwamba akitaka kuwa huru amfanyie baadhi ya mambo, yale mambo akiyakamilisha atakuwa huru. Mambo gani? Wakapanga ya kwamba mpaka Salman al-Farisi awe huru inatakiwa apande mitende 300. Angalia ndugu zangu katika imani, 300 nakhla, mitende 300, ile mitende mpaka iwe mikubwa na itoe tende, halafu atoe aukia 40. Aukia ni aina fulani hivi ya uzito wa dhahabu. Ndugu zangu katika imani, tole 40 za dhahabu. Allahu akbar. Salman al-Farisi huyo uwezo hana ndugu zangu katika imani. Akamfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, yule bosi wangu yule kanambia nipande mitende 300 mpaka iwe mikubwa na itoe tende.
Alafu na vile vile anataka aukia 40. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hamna tatizo, shamba limeshaandaliwa, mitende ipo, mitende 300. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Salmani aende achimbe mashimo. Mashimo yakachimbwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua mtende anaweka, anafikia, anachukua mtende anaweka, anafikia, mpaka mitende 299 imepandwa na mkono sharifu wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtende mmoja tu. Ndugu zangu katika imani, ile mitende ikawa mikubwa na ikatoa tende. Ile ule mtende mmoja ndio umechelewa. Mpaka tena mwaka mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mtende mwingine akapanda. Mwaka unaokuja ule mtende ukatoa tende kama ile mingine, ikawa mitende 300, masharti yamekamilika. Inabaki sasa auqia 40. Uzito wa auqia 40. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akachukua dhahabu ambayo ukubwa wake ni sawasawa na yai la kuku, akaliweka mdomoni Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu akampa Salmani al-Farisi ampelekee yule bosi wake. Akapima akakuta ni auqia 40. Allahu akbar! Ndugu zangu katika imani, Salmani al-Farisi radhiyallahu anhu akawa amemaliza mkataba, akawa huru. Ndugu zangu katika imani, kwa muujiza aliyoufanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mkubwa sana, wa mitende 300 yote ikatoa tende, na ile dhahabu ambayo ilikuwa ni kama ukubwa wa yai ukapima auqia 40, na auqia 40 ni kiwango ambacho ni kikubwa, lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ile dhahabu kuiombea dua, ilipopimwa ikafikia kile kiwango ambacho alikuwa amekubaliana nacho, amekubaliana na wale mabosi wake Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda. Kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda akawa huru, ndugu zangu katika imani, baada ya muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliyoifanya kwa baadhi ya maswahaba zake radhiyallahu anhum wardan. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika aina ya miujiza aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni muujiza wa Abdullahi ibn Jahsh katika siku ya Uhudi. Katika vita vya Uhudi, ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Jahsh upanga wake umekatika. Upanga ukakatika. Sasa upanga ukikatika ni kwamba haupigani. Sasa utapigana vipi na upanga ni nusu? Upanga umekatika, ile ncha imekatika, ipo chini. Ndugu zangu katika imani, alichofanya Abdullah ibn Jahsh radhiallahu anhu, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, angalia upanga umekatika. Mtume kafanya nini? Anachukua kipande cha mti wa mtende, anampa Abdullah ibn Jahsh. Abdullah anashika kile kipande cha mtende katika mkono wake, kinageuka inakuwa ni upanga. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar. Angalia muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli vile vile katika kisa cha Ukasha radhiallahu anhu ardah, baada ya upanga wake kuvunjika katika vita vya Badri, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, upanga wangu huyu hapo umekatika. Upanga umekatika. Panga zile zilikuwa ni ndefu wakati wanapewa katika vita. Ya Rasulullah, umekatika huyu hapa vipande viwili, sina upanga wa kupigana naye tena, upanga wa akiba hamna. Allahu akbar. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia leta huyo mti. Ukasha radhiallahu anhu akachukua mti anampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukasha baada ya kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mti, basi Mtume akaushika ule mti alafu akampa Ukasha radhiallahu anhu arda. Baada ya kupewa Ukasha akaushika mkononi. Allahu akbar. Ule mti ukawa ni saifan swariman tawila. Ule mti ukawa ni upanga ambao ni mrefu alafu ni mkali, alafu ukawa abyad, ukawa ni mweupe. Allahu akbar. Mti chini anaokota anampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mti anauangalia, anapewa Ukasha. Ukasha baada ya kuchukua ule mti ameushika mkononi, ule mti unageuka unakuwa ni upanga. Ndugu zangu katika imani, tena upanga wenyewe umeshanolewa kila kitu na makali ya ajabu, ncha yake kali, alafu mweupe. Wanasema na maswahabu ulikuwa ni shadidul matni, ulikuwa ni mkali sana katika kukata. Ukasha radhiallahu anhu akapigana na ule upanga uko unaua watu vibaya sana, mpaka vita ya Badri ikamalizika, Waislamu wakapata ushindi. Kila vita ambavyo ilikuwa inakuja, Ukasha radhiallahu anhu anaenda anapigana na ule upanga wake. Ndugu zangu katika imani, ikaendelea hivyo mpaka Ukasha radhiallahu anhu akaenda kupigana na ule upanga katika hurubu Ridda, wale ambao walioritadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Vita ambavyo vilikuwa ni vikali, ndugu zangu katika imani. Baadhi ya maswahaba ambao imani zao zilikuwa ni dhaifu wakasema ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesha kufa, kwa hiyo zaka tena atutoe, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani ya kwamba khudhu min amwalihim sadaqa, chukua wewe Muhammadi kutoka katika mali zao zaka. Kwa hiyo Muhammad amesha kufa, hakuna kutoa zaka. Kipindi hicho kiongozi ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakar radhiallahu anhu anaandaa jeshi la kuwapiga watu ambao hawataki kutoa zaka. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anamwambia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, vipi unawapiga vita hao watu? Wanasali wanafanya nini lakini hawatoi zaka? Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anamwambia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ya kwamba nitampiga vita mtu ambaye anatenganisha baina ya sala na zaka. Angalia ndani ya Qur'ani, kila aya utakayoisoma Mwenyezi Mungu anasema aqimu salata wa atu zakata, simamisheni sala na mtoe zaka. Kwa hiyo ambaye atakayekataa, atakayetenganisha baina ya sala na zaka, nitampiga vita. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu baadaye akasema kwamba Abu Bakar yupo katika haki. Wakaungana ndugu zangu katika imani, kwa ikawa ni hurubu ridda. Kwa hiyo Ukasha, ule upanga ambao ulipatikana kwa muujiza wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Ukasha akauawa katika hivyo vita vya hurubu ridda. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, huyu upanga wa Ukasha walikuwa wanaita ni saifu, ulikuwa unaitwa al-aunu, Yaani ulikuwa ni msaidizi wa hali ya juu ya upanga, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Ukasha radhiyallahu anhu wa arda akawa anapambana na makafiri kwa kutumia ule upanga aliyoupata kwa muujiza wa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mpaka Ukasha akafa katika hurubu ridda, ndugu zangu katika imani. Muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo miujiza kama hii imetokea sana kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tuliona katika miujiza iliyotangulia nani? Qatada radhiallahu anhu arda, jicho limetoka, jicho linataka kuanguka, anakuja analishika hivi, damu zinavuja, anafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulullah, angalia jicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua lile jicho analirudisha. Angalia huu muujiza, ndugu zangu katika imani. Analirudisha jicho sehemu yake, jicho linarudi. Qatada radhiallahu anhu anasema, ya Rasulullah, mbona hili linaona sana kuliko hili? Ya Rasulullah, na hili lifanye lione sana. Anasema hapana, mpaka litolewe na makafiri, nitalirudisha na nyewe litaona sana. Allahu akbar. Angalia ndugu zangu katika imani, muujiza wa dua za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa kweli maswahaba ambao waliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama waliona miujiza mingi sana na wakatusimulia, tunapata faida kubwa sana ndugu zangu katika imani, ya kuthibitisha kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa haki na miujiza yake ni mingi sana ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea katika kipindi kinachokuja, tuendelee tuone miujiza mingine ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe leo kwa Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.